Ni saa 7 mchana. Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo, ambapo taifa linaendelea kumwomboleza kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Na mtazamaji, magavana wa kaunti ambazo ziko kwenye muungano wa kiuchumi wa ukanda wa Ziwa, yani Lake Region Economic Bloc, wamelazimika kusitisha hafla ya kujadili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na maonyesho ya ukulima ambayo yalikuwa yameandaliwa katika chuo kikuu cha Masinde Muliro mjini Kakamega kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Mwanahabari wetu Michael Sifuna alikita kambi sehemu hiyo na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakitoa taarifa kwa vyombo vya habari katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, mwenzake wa Vihiga Wilberforce Ottichilo na wa Bungoma Ken Lusaka wamesema walazimika kusitisha shughuli hiyo kufuatia agizo la Rais William Ruto kuwataka viongozi wote nchini kutoa fursa ya kipindi cha maombolezi ya mwendazake Raila Amolo Odinga, huku wakiwataka waandalizi na washirika wao kuwawia radhi.
Ladies and gentlemen, the Lake Region Economic Bloc has received the distressing news of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga with profound shock. A towering figure in the second liberation struggle, the father of devolution, the founder and the leader of the Orange Democratic Movement, Honorable Raila was a statesman par excellence. Honorable Raila was a father figure and a mentor to many. He dared to dream of a better Kenya and took risks to enable all of us to have a taste of its prosperity. He passes on at a momentous time when, together with His Excellency President Dr. William Samoei Ruto, who are playing a critical role in uniting the country for equal employment, development, peaceful coexistence, and political tolerance to divergent opinions. As a county, we take this opportunity to send a message of condolence to Mama Ida Odinga and the entire Odinga family. We also send our condolence to His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, the Orange Fraternity, and the country at large. Following this unfortunate development, and in line with the directive of the President that all official public engagements and events scheduled forthwith be suspended to enable the country to mourn our fallen hero, and we regret to announce the cancellation of the inaugural LREB Climate Change and Agri Expo Summit 2025, the Kakamega edition, which began yesterday.
Hata hivyo, magavana hao walitumia fursa hiyo kumwomboleza Raila Odinga kama mwanademokrasia na kiongozi ambaye aliamini kwa haki na utawala wa kikatiba, wakifichua kuwa nchi imepata pigo kubwa kwa kumpoteza kiongozi wa aina hiyo. Viongozi hao wamewarai wananchi kuwa watulivu wakati huu mgumu nchi inapoendelea kumwomboleza Raila Odinga.
On behalf of the governors, leadership, and the people of the Lake Region Economic Bloc, LREB, we join the family, friends, and the entire nation of Kenya in mourning the passing of Right Honorable Raila Amolo Odinga, a giant of our time, a champion of democracy, and a beacon of hope for millions. Raila Odinga's life was defined by courage, resilience, and an unshakable commitment to justice and equality. His voice rose above division, calling Kenyans to unity, peace, and shared prosperity. He believed in a Kenya where every citizen, no matter their background, had a fair chance to thrive, and he devoted his life to making the dream a reality. As the Lake Region Economic Bloc, we mourn not just a political icon, but a son of our soil whose vision and leadership Inspired progress across our counties and our nation. His legacy will continue to guide us as we work together to build a Kenya that is inclusive, prosperous, and at peace with itself. To Mama Ida Odinga, the entire Odinga family, and all who were touched by his leadership, we extend our deepest sympathies. May the Almighty grant you strength and comfort in this time of grief. To the people of Kenya, let us honor Jakom's memory by standing together, carrying forward his vision of unity, justice, and economic empowerment for all. Rest in eternal peace, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Your legacy will forever illuminate Kenya's path. Honorable Kenneth Makelo Lusaka, Chairperson, Lake Region Economic Bloc, and Governor for Bungoma County. Thank you.
I want to send my sincere condolences to the family of the Honorable Right Honorable Raila Amolo Odinga. As a country, indeed, we have lost. But this is a time for us to come together and mourn this great man and look forward to Kenya being a unified country. May his death bring unity to the people of Kenya. As the chair of the Council of Governors of the Committee on Environment and Climate Change, I really more sincerely feel sad that we have cancelled this very important conference that has taken us a long time as LREB members to prepare. And more so, I want to really thank the governor of Kakamega, who has taken a real strong time to arrange for this conference.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia kwa taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Victor Odanya, ambapo gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma amewaongoza wakazi wa Busia kumwomboleza kinara wa chama cha ODM kwa matembezi ya amani kutoka eneo la Kurinda hadi mjini Busia. Gavana huyo amekitaja kifo chake Raila kama pigo kwa taifa kwa kumpoteza mzalendo aliyeweka mbele maslahi ya Wakenya katika masuala ya kidemokrasia kufuatia mchango wake mkuu katika kubuniwa kwa katiba mpya ya Kenya.
Akiongea na wanahabari katika makao makuu ya gavana mjini Busia kabla ya kuongoza matembezi ya amani kwa kumbukumbu za Raila, Gavana Otuoma ametaja Raila kama mwanasiasa shupavu na mtetezi wa demokrasia ambaye amewakuza wengi kwenye taaluma hiyo.
We are saddened to lose our father. Raila was not just our political father. He was also our good friend. He was our mentor. Here in Busia, you know it very well that the whole fabric of Busia here today was the biggest pillar of Baba. May give him a dignified what, because we are just still coming to terms with that reality. So allow us to internalize what has happened to us.
Aidha, Gavana Otuoma ametoa wito kwa Rais Ruto na viongozi wa chama cha ODM kukumbatia makubaliano ya kufanya kazi pamoja kutimiza urithi wake Raila kuafikia malengo ya utawala wa kidemokrasia, huku akiwahakikishia wananchi wa Busia watakaotaka kwenda kumpa heshima za mwisho Raila Odinga, serikali yake itagharamia.
William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, Baba was holding your hand. Please continue to walk that journey. Kenya must be one. Kenya must be stable. Kenya must embrace maisha bora kwa kila Wakenya. So the President, we want to tell you that as ODM fraternity from Busia here will still continue to embrace the spirit of Baba. Let us all come together to honor Baba. I extend that olive leaf to everybody in Busia. Regardless of our political persuasions, please let us put them aside to honor Baba until Is buried. May the Almighty God hold our Baba.
Haleluya! Baba ametuacha. I want to assure people of Busia, wherever it will be, those who believed in Baba, tutakuwa pamoja na Baba. Tumeelewana?
Wakati huo huo, wakazi wa kaunti ya Busia wametoa hisia mseto kutokana na taarifa za kifo chake Raila, baadhi yao wakitoa wito kwa Rais William Ruto kuhakikisha mwili wake Raila unazuru kaunti ya Busia kabla ya mazishi.
Jua ya kwamba baba anagonjeka ugonjwa wa kufa, lakini baba mtetezi wa wanyonge, taifa tunalia, sisi maskini tunalia. Ni nani atakaye tusaidia sasa? Tumebaki upweke, hatuna mtu wa kutusaidia.
Tunaomba Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba ngome zote za ODM ambazo Raila alikuwa mfalme, tunaomba tafadhali Raila atembezwe, aletwe hapa Busia, watu wa Busia hapa tumuone, ili tuthibitishe ya kwamba Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Tutaamini amekufa kama tutamuona, watulete hapa, kwa sababu waliposema anagonjeka hatungemuona, wangetuambia anagonjeka nini? Walisema tu anagonjeka. Hata tungeenda kwa waganga wote, tungeenda tungechanga pesa yote, Raila aende hata Amerika huko atibiwe huko. Baba enda salama, enda salama Raila. Busia tutakulia sana Raila.
Baraza la wazee wa jamii ya Luo kaunti ya Busia halikubaki nyuma kujiunga kuomboleza kifo cha Raila. Baraza hilo chini ya mwenyekiti wake Peter Akech Odero limemtaja Raila Odinga kama kiongozi mzalendo aliyependa nchi yake na kuhakikisha Wakenya wanapata haki.
Mourn together all that Raila has done, the mother and father of revolution in this country, and we recognize him for all the effort that he has made, the sacrifices that Raila made in this country to be what we are today. As Busia branch of Luo Council of Elders, we send collectively our heartfelt condolences to all Kenyans and lovers of Raila, and may God rest his soul in eternal peace. Raila was in the level of his role, eh? And we expect the living guys, the politicians, to just copy what he did for the benefit of the country. Luos in Kenya has benefited from immense patriotism of Raila. Raila took care and has given us the country, a peaceful country, which Luos have enjoyed. Because without Raila, Kenya would go the Somali way. Raila is the engine of enigma of politics in this Kenya. He has fought for freedom. He has fought for individual rights of individual Kenyans. He was jailed for at least 8 years for fighting for Kenyans to enjoy the rights of association and right of speech in this country.
Ni pole sana kwa mpenzi wetu, baba wetu kuacha, na ni mtu ambaye alikuwa amepatanisha, hakuangalia kabila yake bali kabila zote amezileta pamoja. Ni pigo kubwa kwa sisi Wajaluo na wenzetu wote, kwa hivyo ni uchungu.
Tulikuwa na huzuni sana, lakini tunaomba Wajaluo wa Busia, vile tuko hapa Busia na kiongozi yetu, tukae pamoja, tutulie, tusije tukakuwa tu watu wa kelele mara nini nini nini, kwa sababu hii msiba ishatupata.
Na nasihi Wanabusia, haswa Waluo wote wenye wanaishi kwa hii county, vile Raila alikuwa unifying factor, tukuwe na umoja, tubaki hivyo, tukuwe na unity, sababu Raila alikuwa a unifying factor.
Nikiripotia Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Na mtazamaji, labda tu kwa kukujuza yaliyojiri na yanayotarajiwa kujiri kama ratiba kwa ajili ya kumpa heshima zake za mwisho aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga ni kwamba mwili wa mwenda zake aliyekuwa kinara wa ODM ulifikishwa nchini hii leo saa 3:30 asubuhi kutoka India ukafikishwa kwenye uwanja wa ndege wa JKIA, ila wingi wa wananchi na wafuasi wa Odinga Umetatiza kwa ukubwa ratiba rasmi ya siku ya leo, ambapo walitarajiwa kuupeleka mwili wake kwenye makafani ya Lee uandaliwe kisha urejeshwe kwenye makao ya bunge kwa Wakenya pamoja na viongozi kuutazama. Na mtazamaji, kikao cha wabunge kitaendelea kuanzia saa 8 hadi saa 6 usiku, ambapo wabunge mbalimbali watatoa rambirambi zao kwa familia, jamii, marafiki na hata taifa kwa ujumla. Na hapo kesho Ijumaa tarehe 17 itakuwa sikukuu ya taifa ya kumwomboleza mwenda zake Raila Odinga, ambapo Wakenya watakongamana kwenye uwanja wa Nyayo kwenye ibada ya wafu kwa ajili ya mwenda zake. Kisha mwili huo utapelekwa kwenye makao yake huko Karen, na baadaye utasafirishwa siku ya Jumamosi hadi Bondo kwa wakazi wa eneo hilo pamoja na eneo pana la magharibi kuutazama, na kisha apumzishwe Jumapili tarehe 19. Mtazamaji, haya yakijiri, baraza kuu la chama cha ODM limemteua kakake mkubwa Raila kwa jina Oburu Odinga ambaye ni seneta wa kaunti ya Siaya kama kaimu kinara wa chama hicho hadi wakati ambapo chama cha ODM kitakutana tena kuamua mustakabali wake. Japo mtazamaji hakupata fursa ya kutawala taifa, Odinga ametajwa kama kiongozi aliyejitolea kwa vyovyote vile kwa ajili ya kutetea haki za Wakenya na kuwaelekeza wengi kwenye njia sambamba ya siasa. Raila, mtazamaji, atakumbukwa na Wakenya wengi kwa utendakazi wake kwa taifa. Mtazamaji, tutaendelea kukujuza yanayoendelea wakati huu ambapo taifa linaendelea kumwomboleza aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.